Hiyo ni nzuri sana, mara nyingi huwa ina washiriki kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, ina promote utalii, la vile vile tunasema kwamba mbio hizi vile vile ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya washiriki. Mbio hizi mara nyingi nikikumbuka mwaka jana zilivutia zaidi ya watu 500. Kwa hiyo inaelekea kwamba itaendelea kuwa mbio nzuri na kwamba wengi wajitokeze. Hao wanaoandaa mbio hizo ni wadau wetu, na naamini kabisa ushirikiano wetu na wao kama chama ni mzuri sana, na kwa sababu vile vile wanachangia katika kukuza riadha hapa. Utalii ni unavuta wageni kutoka nje, na wageni huo ndio wageni hao pamoja na wandani wanakuwa ni sehemu ya kuangalia vivutio vyetu au urithi wetu ambao upo nchini kwetu. Sisi tuna support hilo kwa sababu mbio hizo pamoja za utalii kwamba zinachangia kwenye pato la taifa. Pato hilo hilo kwa namna moja au nyingine linarudi kwetu kupitia wizara yetu ya michezo ambao wakisaidia timu kama hii yetu ya taifa. Ina maana ya kwamba imechangiwa na pato lililoingizwa na watu ambao wako kwenye utalii. Kwa hiyo sisi tutashirikiana wote wanaohusika na tutaendelea kuwashawishi wakuze utalii ili wachangie kwenye pato letu la taifa.
Mbio hizi zitakuwa zina kategori tatu. Kutakuwa na kategori ya kilomita 20, kategori ya kilomita 10, kategori ya kilomita 5, ambapo gharama yake itakuwa ni shilingi 35,000 kwa mbio ya kilomita 10 na kilomita 20, na kilomita 5 itakuwa ni shilingi 20,000. Na vile vile kutakuwa kuna safari ambayo mpaka sasa hivi inaelekea kujaa ya kwenda kutembelea vivutio vya utalii, ambapo watu wataenda Tarangire, Lake Natron, kupanda mlima Oldonyo Lengai na vile vile kuja kushiriki mbio za Olad Run Twende Zetu Longido kwa gharama ya shilingi 350,000. Kwenye mbio zetu hizi pia tunatarajia kuwa na washiriki kutoka nje ya nchi. Majirani zetu wa Kenya wameshajisajili kwa wingi na wataweza kushiriki kama vile walivyoweza kushiriki katika mbio zetu za mwaka juzi 2019, walijitokeza kwa wingi na safari hii pia wapo wengi ambao wameshajisajili. Tumeamua kufanya mbio hizi za Olad Run kama ni sehemu pia ya kufanya utalii, kwa sababu tunaelewa Tanzania ni kitovu cha utalii na tuna sehemu nyingi na sehemu mbalimbali ambazo zina vivutio vingi vya utalii, na vile vile soko la ndani la tunaweza kusema kama utalii wa ndani bado halijapewa kipaumbele na sisi wazawa. Kwa hiyo mbio hizi tumezileta mahususi ili kuweza kuwaonyesha kwamba Watanzania utalii kama utalii sio mpaka mgeni atoke nje akaja kutalii. Hata sisi wenyewe pia tunaweza kufanya utalii na kuongezea pato la taifa. Na isitoshe kwa sasa hivi tunajua kabisa michezo ndo sehemu ambayo ina